Karibu katika makala maalum inayoangazia kazi kubwa inayofanywa na Wakala wa Ufundi wa Umeme Tanzania, TEMESA. TEMESA ni wakala chini ya Wizara ya Ujenzi ulioanzishwa chini ya Mamlaka ya Sheria ya Wakala za Serikali namba 30 ya mwaka 1997 kwa amri ya serikali na Waziri wa Ujenzi kupitia tangazo la serikali namba 254 la tarehe 26 Agosti 2005. Leo katika makala haya tutamulika majukumu ya msingi ya wakala, ikiwa ni pamoja na kufanya matengenezo ya magari, pikipiki, mitambo ya serikali katika karakana ambazo zipo kila mkoa. Ijue TEMESA Pwani pamoja na huduma wanazotoa.
Naitwa Rashid Michael Jeremia. Mimi ni fundi kwa upande wa mechanics TEMESA Pwani. Niko hapa kwa ajili ya kuelezea kuhusu mashine zetu mbili, mashine ya wheel balancing machine na alignment machine. Hizi ni electronic machine ambazo zinatumia umeme tofauti na mashine zile za zamani, ambapo mashine ya kwanza ambayo tutaielezea ni mashine ya kupima wheel balancing ambayo tunayo hapa kama jinsi mnavyoiona, na mtaona jinsi tunavyopima tairi. Kuna taratibu mbalimbali au kuna utaratibu wa kufuata hata kabla hatujapima nini wheel balancing. Kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa kukihakikisha ni kwamba tuna tairi ambalo liko vizuri, tairi ambalo ni zima, ambalo pia lina upepo wa kutosha kulingana na kiwango cha upepo ambacho kinatakiwa kuwekwa kwenye tairi. Baada hapo tunahakikisha kwamba mashine yetu iko vizuri na ina uwezo wa kufanya hiyo kazi. Na baada hapo tunafunga tairi letu kwenye mashine kama jinsi mlivyokwisha kuona. Alafu tunachukua zile details, data mbalimbali za zile tairi, size, upana na kila kitu, alafu tunaingiza kwenye mashine yetu. Baada hapo sasa ndio tunaanza kulizungusha tairi letu ili kujua kwamba ni wapi tunapaswa kupima tairi letu, ni wapi lilipopotea. Wheel balancing hii inapima zile sehemu ambazo zina utofauti wa uzito, na ndio maana halisi ya wheel balance, kwamba tairi linatakiwa lizunguke katika nyuzi 360 pasipo kupoteza mzunguko wa aina yote ile. Hii inakusaidia wewe mtumiaji wa gari wakati unapokuwa barabarani, tairi lako lisiwe na mawimbi au lisiwe linacheza upande upande au juu chini, up and down. Hizo ndio faida kubwa za mashine hii ya wheel balancing machine. Lakini pia tuna mashine yetu ya pili ambayo tunaita wheel alignment machine. Wheel alignment machine. Wheel alignment, wengi wanashindwa kufahamu kwa Kiswahili, lakini ni unyofu wa magurudumu. Hii ni mashine ambayo inapima unyoofu wa magurudumu. Nayo pia ni mashine ya elektroniki ambayo inatumia umeme. Ni ya kisasa zaidi. Hii katika kupima wheel alignment huwa tunapima vitu vitatu. Kuna kemba, lakini kuna toe in na toe out, alafu kuna caster angle. Kuna faida nyingi sana za kupima wheel alignment. Na kwanza tunatakiwa tufahamu ni kwa nini tunapima wheel alignment. Tunapima wheel alignment ili kuepusha tairi zetu kuliwa upande, na ndio maana pale mwanzoni nilisema kuna toe in na toe out, lakini kuna kemba. Kwa hiyo usipopima hivi vitu, tayari tairi lako litakula nje au ndani au kukuvuta upande wakati unaendesha gari ukiwa barabarani. Ukiwa barabarani utaona kwamba ule usukani unapoendesha tairi ile, kama ukiwachia kidogo ile gari inaelekea upande, aidha kushoto au kulia. Sasa ili kuondoa hilo tatizo, basi tunapima gari lako kwenye wheel alignment machine. Lakini kabla hatujapima, lazima tujihakikishie kwamba gari letu ni zima, kwamba ile mifumo ambayo mfumo mzima wa usukani uko sahihi. Hapo ndipo tunaweza kupima wheel alignment. Tunakagua gari lako kwanza, tunakisha zile tie rod end, kama kuna rake end, ball joint na mifumo mingine ya suspension kwamba iko sawa. Baada ya hapo sasa ndio tunaenda kupima gari lako. Ukipima utakuta kwamba kuna utofauti. Ile steering yako hata ukiwa barabarani itakuwa ni nyepesi, lakini pia itakuwa haikuvuti upande gari yako wakati unaendelesha gari yako barabarani. Itakuwa ni sahihi sana.
Kwa majina naitwa Yakubu Kibingo Abdul, ni fundi sanifu mkuu kwa kituo cha Temesa Pwani. Mimi ni msimamizi wa matengenezo ya magari na mitambo. Kwa hapa tunashughulika na kutengeneza magari, service, matengenezo ya umeme wa magari na matengenezo ya ukaguzi, kukagua magari. Vile vile tunafanya shughuli za evaluation kwa magari, kujua thamani ya gari na kuchomelea kwa vitu vinavyohitaji kuchomelea. Hivyo vyote vinafanyika chini ya section yangu ya matengenezo. Na kwa Temesa Pwani sisi ndio tulioaminiwa kutoa huduma hizo. Kwa hiyo tunawakaribisha wateja wote, taasisi za serikali, wanaomiliki magari binafsi waje kwa ajili tuweze kuwahudumia. Na kwa sasa hivi kwa Temesa iko kwenye mpango mpya wa maboresho. Huo mpango wa maboresho unawezesha kumpa mteja huduma kwa muda mfupi zaidi.
Kwa jina naitwa Enoch Ernest Kasongo, ni dereva katika taasisi ya utafiti wa kilimo TARI Kibaha. Mimi ni mdau pia katika matengenezo katika hii ofisi ya Temesa Pwani. Ofisi ya Temesa Pwani kiukweli inatusaidia na inafanya vizuri katika matengenezo yetu ya magari, hasa magari yetu ya taasisi yetu ya utafiti wa kilimo wa TARI Kibaha. Tunavutiwa na shughuli wanazozifanya na pia katika matengenezo yetu tunaridhishwa na huduma tunayopewa na Temesa Pwani. Upande wa matengenezo tunayofanyiwa na Temesa Pwani, tunaridhika na ubora wao kwa sababu wana vifaa vizuri na ni vya kisasa zaidi vilivyoletwa na serikali ya awamu hii ya Mama Samia katika maboresho ya magari ya serikali. Hivyo tunavutiwa na huduma zao na tunashauri watu waliopo nje wanaotumia vifaa ambavyo viko loko zaidi wajitahidi kufika Temesa Pwani kwa ajili ya kupata huduma bora ya matengenezo ya magari.
Kwa jina naitwa Engineer Rehana Juma Yahya, ni meneja wa mkoa Temesa Pwani. Kituo cha Temesa Pwani kilianza miaka 1980 baada ya mkoa wa Dar es Salaam kutenganishwa na Pwani. Zifanya Temesa Pwani ni kuiwezesha serikali kutoa huduma kwa umma kwa kutengeneza magari na mitambo ya serikali, kusanifu, kusimika, kukarabati mifumo ya umeme, viyoyozi, mabarafu, kangavuke na vifaa vya kielektroniki katika majengo ya serikali. Kusimamia ukodishaji wa mitambo ya kazi za ujenzi. Kati tuliojiwekea Temesa Pwani kuweka vipuri vyote vya matengenezo katika stoku, kurahisisha kufanya kazi kwa wakati na kuhudumia gari ndani ya muda wa saa moja kwa wateja wetu. Tumeteua mabalozi wanaotuwakilisha katika kila taasisi zinazohudumiwa na kituo chetu katika karakana ya Temesa Pwani ili kuboresha mawasiliano na utendaji kazi wetu. Tunapenda kuishukuru serikali ya awamu ya sita kupitia Wizara ya Ujenzi kutuwezesha kufanya maboresho ya mifumo ya utendaji kazi kuwa ya kisasa zaidi.
Hayo ni ya Temesa Pwani, na sasa makala yanaangazia maboresho yaliyofanywa na Temesa, karakana za MT Depot pamoja na karakana ya Vingunguti zilizopo jijini Dar es Salaam.
Kwa majina naitwa Engineer Bikuramchi Liberatus, ni meneja wa TEMESA mkoa wa Dar es Salaam. Mkoa wa Dar es Salaam umegawanyika kutokana na shughuli tunazofanya, kutokana na ukubwa wa mkoa. Sasa mimi zaidi nimejikita kwenye eneo la matengenezo ya magari na mitambo. Na kwa Dar es Salaam tuna karakana mbili. Tuna karakana moja ya mkoa wa Dar es Salaam iko Vingunguti, na nyingine ni karakana kuu ya serikali MT Depot iko Keko Mwanga. Na kwa sasa hivi katika maboresho tunayoendelea nayo, karakana hizi ziko chini ya management moja, na hii ni kutoa ili tutoe huduma zinazofanana kote. Kwa hiyo kumekuwa na maboresho mengi makubwa ya kuhakikisha kwamba tunatoa ubora na tunakizi yale matarajio ya wadau. Wadau wetu wakubwa kabisa ni serikali, kwa maana ya kwamba ndio mmiliki wa taasisi hii, lakini wadau wengine ni wale ambao tunawapatia huduma. Hawa ni taasisi na idara mbalimbali za serikali. Lakini kuna wadau muhimu zaidi ambao ni wazabuni wanaotuwezesha kwa vipuri vya matengenezo ya magari.
Katika eneo la maboresho, mambo makubwa ambayo tumefanya, moja, si tu kuunganisha hizi karakana mbili kuwa chini ya management moja, lakini tumeenda kuangalia yale ambayo yalikuwa yanasumbua huduma zetu kulalamikiwa, ikiwa ni swala moja la wataalamu. Tuna wataalamu waliobobea, tumewapeleka masomoni. Eneo la pili ni kwenye vipuli. Vipuli vimekuwa ni bora kabisa kwa kutumia wazabuni wale ambao tunawaamini, lakini vile vile kwa bei ambayo ni rafiki. Na kwa hili tutaipunguzia serikali gharama kubwa ya matengenezo na hivyo kuokoa pesa nyingi ya serikali. Lakini zaidi ya hapo tumemjali mteja. Kama mtakavyokuwa mmeweza kuona hapo ni kwamba huduma kwa mteja ni kubwa. Kuhakikisha anapofika tumekuwa tuna lounge, tumekuwa na namna nyingine. Tunamsaidia mpaka mteja kusevu muda wake. Mwingine anakuja anapata huduma nyingine ambazo angezifanya nje ya hapa baada ya matengenezo. Na tumekuwa tunajali usalama. Eneo lote limewekwa CCTV kamera. Lakini wakati huo huo tunahakikisha vile vifaa ambavyo tumefungua tunavirudisha vikiwa salama. Na tunavyovifunga tunahakikisha tumeviwekea alama, kwa maana tuna uhakika na ubora wetu, lakini kumwashua yule mteja kwamba kitu alichopata ni sahihi. Tumezingatia usafi, kiangalia kuanzia maeneo yetu, sehemu tunayotengenezea magari, lakini na mafundi vile vile. Gari ikija hapa haitoki bila kufanyiwa usafi, lazima ioshwe, kwa hiyo inatoka ikiwa ni safi kabisa. Kubwa ni kwamba tunaendelea na maboresho na tunataka tuwe namba moja. Yaani tukisema taasisi ya serikali basi ndio iwe kimbilio, au wengine wao wanafuatia. Kwa hiyo katika mikakati ambayo tunaenda nayo sasa ni kumjali na raia wa kawaida. Karakana yetu pale MT Depot tuna eneo kubwa la kutosha na tunaamini mpaka kufikia mwezi wa 9 tutakuwa sasa tumeanza kutoa huduma kwa magari binafsi kwa mfumo ambao utakuwa ni rafiki kabisa. Kwa hiyo hata wale ambao ni watumishi wa serikali wenye magari yao tunawatafutia namna pekee ya wao kuwa na matengenezo bora kama magari ya serikali. Lakini haya yote yametokana na serikali hii ya awamu ya 6. Kwa hiyo kwa niaba ya TEMESA niwashukuru sana, nishukuru sana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimshukuru sana, niwashukuru Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, sekta ya ujenzi kwa sapoti wanayotupa. Lakini kama mkoa tunashukuru management ya wakala kwa maana ya mtendaji mkuu kwa sapoti wanayotupatia katika maboresho yote iliyofanya nyanja zote. La mwisho kubwa zaidi ni waombe wadau wetu wale wote niliowataja watatu warejeshe imani yao kwamba sasa hivi nyumbani ni salama zaidi, kwa hiyo waje, tutawapa huduma. Tuna huduma za aina yote. Tuna huduma za fast track kwa maana ya kwamba unakaguliwa gari unatengenezewa papo papo. Tuna huduma nyingine tunakufata. Yaani mtaona tuna gari letu mobile workshop inakuja kukupa huduma kule kule ulipo. Lakini kubwa zaidi tuna kitengo kipya cha mabalozi. Hawa ni business representative. Hawa ndio wanaohakikisha kwamba huduma unayopata ni bora. Kila taasisi na balozi wake hapa. Kwa hiyo balozi ni mtu wetu wa ndani, lakini anahakikisha kwamba huduma inayotoa ni bora zaidi. Mwisho ni waombe mje tutumie chombo chetu cha serikali kwa sababu ndio kwenye usalama zaidi. Asanteni sana.
Haya ni majukumu ya mabalozi waliopo TEMESA.
Naitwa Penina Shimba, nafanya kazi TEMESA Dar es Salaam. TEMESA Dar es Salaam tuna mabalozi ambao tunawakilisha taasisi mbalimbali. Mabalozi kazi yao, gari inapofika anatakiwa aipokee gari na kuhakikisha kwamba inaingia kwenye matengenezo ya ukaguzi pamoja na matengenezo. Ikishakuwa imekamilika, tunafuatilia ile bili inaandikwa na inapelekwa kwa muhusika kwa ajili ya malipo. Kwa hiyo tunakuwa tunafanya follow up kwa ajili ya ile pesa iweze kuingia, kwa sababu kazi ya balozi ni kuhakikisha gari imefika, imehudumiwa, imetoka kwa matengenezo ambayo yalikuwa yanatakiwa, na ili kazi yetu iwe imeisha ni pale tunapokuwa tumelipwa hela.
Wakala umeanzisha ununuzi wa vipuli kwa wingi ili kupunguza gharama za matengenezo kwenye karakana zake pamoja na kudhibiti uingizaji wa vipuri bandia.
Kwa jina naitwa Sukaina Mdach, ni mkuu wa kitengo kipya cha Inventory Management System ambacho kimeanzishwa hivi karibuni hapa Temesa Dar es Salaam. Lakini pia kwenye kitengo chetu hichi tunahusiana na namna ya ku balance stock, kwa maana kwamba sasa hivi hatununui vitu kwa kimoja kimoja, tunanunua in a bulk way. Kwa hiyo katika kununua huko tunahitaji kuhifadhi mzigo vizuri na kujua ni mzigo gani unaingia, kiasi gani unaingia na kiasi gani unatoka. Mbali na hapo pia tuna system nyingi tofauti ambazo zinatusaidia kugundua kwamba kile ambacho tumekinunua katika bulk way kinakuwa na ubora halisi kwa kutumia website ambayo inajulikana kama Toyo DIY, ambayo ina tend kucheck kila barcode ya zile spare part kuhakikisha kwamba hizi spare part ambazo tunazichukua ni genuine. Pia tunaweza kusema kwamba kwenye system hiyo ambayo imeanzishwa kitengo chake kipya ina uwezo wa kutrack kila aina ya spare part ambazo zinakuwa zinaingia na kutoka. Mbali na hapo pia kuashua kwamba sasa tuko vizuri Temesa Dar es Salaam ama Temesa MT, kwa maana kwamba wote tumejoin kwa pamoja, tuna uwezo wa kujua kwamba kwa sasa hivi tuna kiwango gani cha mzigo ambacho kimepungua ama tunahitaji kufanya reorder point kwa muda gani. Kwa hiyo tunakuwa na ufanisi wa kazi zetu, na hata magari yanapofika yanakuwa yanatoka kwa wakati sahihi ama yanachukua muda mchache sana kukamilishwa katika matengenezo.
Wenye dhamana na utengenezaji wa magari nao waliweza kueleza majukumu yao pamoja na kutoa wito kwa wadau.
Naitwa Idi Stamili Juma, mimi ni mkuu wa kitengo cha utengenezaji wa magari hapa Temesa mkoa wa Dar es Salaam. Moja ya vifaa tulivyo navyo ni diagnosis machine ambayo ni wireless, ni mashine ya kisasa kabisa. Karibuni tuweze kugundua magonjwa yaliyopo kwenye magari kwa kutumia kifaa hiki. Shukuru pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kutupatia vifaa vya kisasa tulivyo navyo sasa hizi, lakini pia kufanya maboresho ya karakana yetu, kwani mwanzo karakana yetu haikuwa hivi. Hapa palikuwa panajaa maji, palikuwa mvua ikinyesha hatufanyi kazi, jua likiwa kali hatufanyi kazi, lakini sasa tunafanya kazi kwa muda wote. Kwa hiyo napenda kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kutufanyia haya wanayotufanyia sasa hivi kwa kuweza kuiboresha karakana yetu. Karibuni sana taasisi zote za serikali kuja kupata huduma zetu. Kwa sasa tumeboresha karakana yetu kama jinsi mnavyoona. Sasa hivi tuna car lifter mpya, tuna diagnosis machine mpya, lakini pia mazingira tumeboresha kama jinsi mnavyoona. Karibuni sana mpate huduma zetu na ni nzuri sana. Asanteni.
Kwa jina naitwa Fred Gadao, ni fundi mkuu wa Temesa MT Depot, nasimamia ukaguzi wa magari pamoja na matengenezo. Sisi tunajihusisha na ukaguzi wa magari pamoja na matengenezo magari ya serikali pamoja na mitambo ya serikali. Sisi hapa tuna 3D wheel alignment, tuna wheel balance na tuna camber alignment machine. Tunawakaribisha sana wateja wetu wote wa taasisi mbalimbali za serikali. Kwa sasa gereji yetu tunaendelea kufanya maboresho na tumeshafanya maboresho kwa hatua kubwa sana. Tuna spare nyingi na ni genuine na tuna mafundi wa kutosha wenye weledi wa kutosha. Kwa hiyo tunawakaribisha sana taasisi mbalimbali za serikali waweze kukaribia kufanya kazi pamoja na sisi.
Bila shaka umenufaika na makala haya. Karibu wakati mwingine.